Bwana ifanyike kila mwisho wa mwezi. Kuacha meza ya Bwana kwa muda mrefu ni kuwanyima waumini baraka mojawapo muhimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Nimesema tunakwenda kushiriki meza ya Bwana. Wewe unayepaswa kushiriki inabidi ujioji. Sema ujioji ndani ya moyo wako. Je, napaswa kushiriki au sipaswi kushiriki? Amen. Na tumesema ibada ya meza ya Bwana kupita muda mrefu haifai. Sawa wapendwa, natakiwa tushiriki. Kuna saa nyingine niwaambia hata Jumatano hata Ijumaa tunaweza tukashiriki meza ya nini? Ya Bwana, maana ni kufanya ukumbusho kwa yale yote aliyotuagiza Kristo. Haleluya. Tunapokwenda kushiriki, niweke utaratibu. Naomba tukae kwa utaratibu. Utakapofikiwa na mkate, utakapofikiwa na damu, uwe tayari kuipokea katika unyenyekevu, na wahudumu watawafikia kwa urahisi. Amen. Na tusome katika neno hili kwa ufupi, alafu baadaye tutaendelea. Wakorinto wa kwanza sura ile ya 11 mstari wa 23. Omba utakaso kwa Mungu wako. Sura ya 11 kwanza mstari wa 23. Tasoma katika jina la Yesu. Kwa maana mimi nalipokea kwa Bwana niliyowapa nanyi, ya kuwa Bwana Yesu usiku ule aliyotolewa alitwaa mkate, naye akisha kushukuru akaumega, akasema, huu ndio mwili wangu ulio kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Na hivi hivi na vivi hivi baada ya kula akakitwaa kikombe akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu, fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu. Maana kila mulapo mkate huu na kukinywea kikombe hiki, mwaitangaza mauti ya Bwana hata ajapo. Basi kila aulaye mkate huu na kukinywea kikombe hicho cha Bwana isivyostahili, atakuwa amejipatia hati ya mwili wa damu ya Bwana. Lakini mtu ajioji mwenyewe, na vivyo aule mkate na kukinywea kikombe. Maana alaye na kukinywea na kunywa ula kwa kunywa hukumu ya nafsi yake, na kutokupambanua ule mwili. Kwa sababu hivyo watu wengi kwenu walio hawawezi wamekuwa dhaifu, na watu kadha wa kadha wamelala. Lakini kama tungepambanua nafsi zetu tusingehukumiwa, ila tuhukumiwapo twarudiwa na Bwana, isije ikatupasa adhabu pamoja na dunia. Kwa hiyo ndugu zangu, mkutanikapo mpate kula, mngojeane. Mtu akiwa na njaa na ale nyumbani kwake, msipate kukutanika kwa hukumu, na hayo yaliyosalia ni japo nitayatengeneza. Bwana Yesu apewe sifa. Tunapokwenda kushiriki meza ya Bwana, hatuendi kushiriki kama chakula cha kawaida. Amen. Ni unyenyekevu, kujitoa, kujioji. Ukila isivyostahili utakuwa umekula hatia na utajipatia hukumu. Saa nyingine unaweza kusema ngoja mimi tu nishiriki tu. Usishiriki tu ili mradi unashiriki. Haleluya. Shiriki kwa kupambanua. Na sehemu nyingine amesema kuna watu wadhaifu wamelala, lakini ninatamka kupitia meza ya Bwana hivi watanyanyuka. Yeyote atakayetumia meza ya Bwana, Bwana atamfungua. Bwana atamponya magonjwa aliyonayo.
Bwana atasikia kilio chako na kukusamehe. Inawezekana ulitaka ushiriki meza ya Bwana isivyopasa. Wanaoshiriki meza ya Bwana uwe umebatizwa, si ndio? Amen. Umebatizwa, ni mtu mwaminifu usiyekwenda kwa ila. Ukiila kinyume na mapenzi ya Mungu utajipatia hukumu mwenyewe, kwa sababu tunapokula na kunywa tunaitangaza nini? Mauti ya Bwana hata ajapo. Ningependa kupitia neno hili wote tunaoshiriki, utakaa kwa unyenyekevu, utamshukuru ndani Mungu wako, utasubiri maelekezo. Na amesema mtu akiwa na njaa. Amen. Letea mkate hapo. Bwana Yesu usiku ule aliyotolewa alitwaa mkate, naye akisha kushukuru akaumega, akasema, huu ndio mwili wangu ulio kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Baba, katika jina la Yesu, kwa wote watakaoshiriki, naomba Bwana Yesu watakapopokea tungojeane mpaka tutakaposema tule kwa pamoja. Inadhihirisha utukufu wako na nguvu yako, uponyaji na ushindi wako, katika jina la Yesu Kristo. Watakaokwenda kuutumia mkate huu ukafanyike uponyaji ndani ya miili yao, ukafanyike baraka na utakaso ndani ya miili yao, katika jina la Yesu Kristo, amen. Basi chukueni hiyo mikate mkagawe, ikipungua naijia. Kuna wimbo au tupige silence wakati watu wanaendelea kupokea, tunaimba wimbo umo.
Tathmini na tule wote kwa pamoja. Haya, chukueni vikombe, wagawie, wagawie, pita wapi?
Kikombe chako mkononi. Na vivi hivi baada ya kula akakitwaa kikombe akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Baba, katika jina la Yesu, tunapokwenda kushiriki kikombe hiki ambayo ni damu ya Yesu Kristo, naomba kila mmoja Bwana kamtakase, kamuoshe, kamponye kupitia damu ya Yesu Kristo. Basi tunywe za kutokushiriki. Neema yako Bwana ikatufunike na baraka zako zikatufunike. Asante kwa ibada zote. Asante Roho Mtakatifu. Asante Mungu wetu. Asante Mwana. Tumeshiriki kwa pamoja, tumekula na kunywa mbele zako. Kinachoendelea Bwana, kuendelea kutazama miujiza yako inayotendwa kupitia meza ya Bwana na damu yako Yesu Kristo. Umetusaidia kiwango kikubwa, umeponya magonjwa yetu, umeondoa adha mbalimbali katika miili yetu. Utukufu ni wako, jemedari mkubwa na wa vita, Simba wa Yuda. Tunakubariki, tunajikabidhi kwako tangu sasa. Bwana uwe pamoja nasi, katika jina la mwanao Yesu tunaomba na kushukuru, amina. Funika macho niombe kwa ajili ya nchi yetu ya Tanzania. Baba Mfalme Mwenyezi Mungu unayeishi milele, kwa unyenyekevu mkubwa tumekuja mbele zako tukilileta taifa letu la Tanzania kwako. E Bwana, tusaidie. Tuko katika viwango vya kwenda kufanya uchaguzi. E Mungu, watu wanaendelea na kampeni zao. Tunaomba ukatupe viongozi watakaofaa, viongozi wenye moyo wa kutumikia Mungu. Baba, utuepushe na balaa na mikosi, utuepushe na fujo na maandamano ya kila namna. Bwana Yesu, katujalie Bwana tuendelee na amani tuliyo nayo. Maneno ya ovyo yasitajwe kwetu, maneno yasiyofaa yasitajwe kwetu. Tuimarishe umoja, ndio ngao yetu. Tuimarishe upendo, ndio ngao yetu. Tuimarishe Bwana amani yako, maana ni tunu uliyotupa Watanzania. Tutakapofika siku ya uchaguzi, watu wakachague kwa amani na furaha. Najua Mungu ulishamwandaa kiongozi atakayetutawala, kama ni mbunge, kama ni diwani, kama ni rais. Mungu unamjua wewe. Sisi kama wanadamu tutatapatapa na kuongea mengi, lakini Mungu kiongozi wa taifa hili ulikwisha kumwandaa. Tunaomba Bwana Yesu utulivu na amani viendelee mpaka tunapomaliza uchaguzi na hatimaye viongozi kutangazwa na vyombo husika. Ila na mipango mibaya ya kutokuliona taifa la Tanzania linafaa, mipango ya kuleta machafuko na fujo, tunavinyamazisha kimya katika jina la Yesu Kristo. Baba, wajalie watumishi wako wanaotangaza neno lako wakasimame na kuliombea taifa letu. Ndipo tutakaposhinda, ndipo tutakapopenya na ndipo tutakaponawiri. Baba, nakushukuru, naendelea kuwapa moyo wa ukarimu na moyo wa unyenyekevu wote wanaoomba kuchaguliwa. Baba, wakumbuke maisha yao, wakumbuke katika kampeni zao, kampeni zilizo safi na zisizo na fujo, ili Mungu tuiendeleze Tanzania kwa yote yaliyopungua, ili kipindi cha miaka 5 wakayamalizie yaliyopungua. Na kushukuru Baba Kwa ajili ya watoto wako hawa waliohudhuria siku hii ya leo. Mungu umewapendelea zaidi na wamesikia neno lako, na neema yako itaendelea kuwafunika. Furaha yako na amani yako tunapotoka hapa ukatufunike Bwana, jinsi tutakavyoondoka na jinsi tutakavyofika majumbani kwetu. Weka furaha yako, weka amani yako, weka upendo wako katikati yetu. Roho za uchafu, roho za hofu na mashaka na vinyamazisha kimya katika jina la Yesu havina nafasi. Bwana Yesu utulinde, Bwana Yesu utupiganie. Naomba haya machache katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Tuseme amen. Tumpigie Bwana makofi na vigelegele na shangwe kubwa. Ufanikiwe wewe upendaye kufanikiwa.